Wakili wa kujitegemea nchini Jebra Kambole amebainisha kusudio la kuwakatia rufaa baadhi ya watuhumiwa waliohukumiwa kifungo cha maisha kwa kukutwa na hatia ya makosa sita ikiwemo kuchoma moto kituo cha polisi Bunju A jijini Dar es Salaam. Licha ya Jebra Kambole, mawakili wengine watano wanakusudia kukata rufaa kupinga hukumu hiyo kifungo cha maisha jela iliyotolewa wiki iliyopita na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu dhidi ya washtakiwa wanane. Akizungumzia uamuzi huo, wakili Jebra Kambole amesema, kwa sasa tumeshatoa notice ya kusudio la kukata rufani, maana kikawaida inatakiwa utoe notice ndani ya siku 10. Baada ya hapo utaratibu mwingine utafuata. Mbali na kosa la kuchoma moto kituo cha polisi, vijana hao walihukumiwa kwa makosa sita yakiwemo kufanya mkusanyiko usio halali, kuharibu mali, kumwagia petroli na kuchoma moto kituo cha polisi cha Bunju A mwaka 2015. Awali kesi hiyo ilikuwa na washtakiwa 35, lakini baadaye mahakama iliwaachia huru washtakiwa 17 na kati ya 18 waliobakia wanane ndio walitiwa hatiani Ijumaa iliyopita, huku 10 wakiachiwa huru. Waliokutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha ni Ramadhani Saidi mwenye umri wa miaka 22, Veronica Ephraim mwenye miaka 32, Yusuf Sugu miaka 40, Juma Kozo miaka 32, Rashidi Liwima miaka 29, Baraka Nkoko miaka 23, Abdul Abu Isa miaka 36 na Abrahamu Mninga miaka 23.